Mambo yameenda mlama.
Bwana, mambo niliyo ambayo yako za ndani za chini chini. Inategemewa tarehe 2 kupigwa kikao kizito mno kwa vilabu viwili hivi. Sijui umezisikia?
We, kikao cha nini hicho? Nigusie kidogo.
Katiba hizi zinawafunga watu.
We, katiba hiyo.
Katiba hiyo mapito wanataka uanze mchakato mzima wa wadhamini wa timu wasio mdhamini mmoja.
Uwekezaji.
Wawekezaji, yes.
Kosi hicho kitu lazima kifanyike Simba. Wala hicho wala usiwe na wasiwasi.
Nimeambiwa kwa timu zote mbili, Yanga na Simba.
Lazima kifanyike.
Na Simba hapa ndo inaonekana kama pana mambo ni mengi muda mchache.
Hapana, hapawezi kuwa mambo mengi. Kitu ambacho watu hawajui kuhusiana na hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga, serikali inaviangalia hivi kama mboni ya jicho. Kwa hiyo migogoro inaweza ikawa nje wanavuruga, lakini serikali ikiweka mkono wake kila kitu chali kimya. Ni nembo ya nchi Simba na Yanga. Mchakato wa mabadiliko Simba na Yanga ukisimamiwa na serikali ipasavyo utakamilika, lakini serikali ikijiweka pembeni hauwezi kukamilika. Bado kitakuwa kichaka cha matajiri, bado kitakuwa kichaka cha baadhi ya watu ambao wanataka kutumia brand za hizo timu kujitengenezea fedha. Huo ndio uhalisia.
Kuna watu wanatengeneza kichaka cha kupiga pegi.
Of course, Simba na Yanga ni kichaka kile, na ukikitumia vizuri hauna toboa.
Kwa maana Kuna wakati wanang'ang'ana, tunaona wa viongozi nani kutoka pana kwa pagumu.
Simba na Yanga ni asali na maziwa.
Jana nimeongea na Shabani Mpira Pesa, shabiki yule anasema sema wameanza kupita kwa matawi huko, wanarubuni rubuni watu wawachague.
Si wanaelekea kwenye uchaguzi?
Kwambia wawe makini sana wanachama.
Nafikiri hicho ni kitu muhimu sana, yani kuwa makini kwenye eneo la kurubuniwa, kupewa chochote kitu. Yani wanapaswa kuwa makini sana wanachama wa Simba na Yanga. Lazima wachague viongozi sahihi wa kufanya hivi vilabu viendelee zaidi. Lakini pia hata serikali wanapaswa kuweka mkono wao zaidi ili tuone Simba na Yanga zikiendelea na sio kuwa chanzo cha migogoro. Kwa sababu leo mimi nina ndoto ya kuona Simba na Yanga zikichukua ubingwa wa CAF Champions League. Sio kwamba haiwezekani.
Inawezekana.
Inawezekana, ila ni uwekezaji tu.
Kwa hiyo kupitia uwekezaji, kwa maana ya kama ambavyo tunaambiwa wawekezaji zaidi ya mmoja kuanzia watatu?
Yes.
Unaona kuna mabadiliko yanaenda kubadilika kwenye ligi yetu?
Mimi sio muumini wa wawekezaji watatu. Mimi sio muumini.
Sio muumini. Unaona hata mmoja huyo anatosha.
Yes, mimi ni muumini wa tajiri mmoja apewe timu
iongoze kama ilivyokuwa saizi Yanga wana tajiri wao na Simba wana tajiri wao.
Yes. Kwa sababu nimeona vilabu vingi ambavyo vinaongozwa na tajiri mmoja vinafanikiwa sana kuliko hivi vilabu vya wanachama. Mpaka kuwa kuna mfumo mzuri ambao umenyooshwa kisawasa, wanaweza wakafanikiwa.
Kuna kipindi Mo aliomba timu watu hakumuelewa.
Ndio maana mpaka leo mimi sijui kwa nini yani. Sijui kwa nini, lakini ukiniuliza mimi mfumo mzuri ni wa tajiri huyu
Tajiri mmoja tu.
Na ndio maana unaona klabu kama Manchester City, hii ilikuwa ni timu ndogo tu. Sisi mashabiki wa Manchester United tulikuwa tunawaita noise neighbors, yani ni wale tuseme wale majirani ambao wanapiga kelele, kwa sababu Manchester United ndio walikuwa wanapata mafanikio. Lakini alipokuja Sheikh Mansour kila kitu kikapinduka. Umeona?
Sasa hivi wanatamba.
Tamba. Wanatamba vibaya, wakaenda kumchukua mpaka Pep Guardiola. Sio mara vizuri. Waangalie PSG chini ya Qatar Investors, Nasser Al-Khelaifi.
Lazima tu atakuja kukonka. Lazima. Vilabu vingi ambavyo vinamilikiwa na matajiri, hata Chelsea kipindi kwa Roman Abramovich, ambao wana passion na mpira, matajiri ambao wana passion na mpira huwa vinafanikiwa sana.
Kwa hiyo kiufupi, mwekezaji wa mpira inatakiwa na uwe, wanakuambia uwe kichaa wa mpira.
Yes. Ukipata mwekezaji ambaye hapendi mpira, yupo tu kwa ajili ya biashara zake, ni ngumu kufanikiwa. Ndio kuna kipindi fulani Arsenal walikuwa na Stan Kroenke huyu ambaye yupo hivi sasa, lakini pamoja na Ivan Gazidis kichwa namna hiyo. Wao walikuwa wanafikiria zaidi biashara. Walikuwa wawekezaji hao wawili, si umeona? Wakawa wanavutana, mmoja anafikiria biashara, mwingine anafikiria timu ifanye vizuri.
Lazima viumane.
Umeona bala anapoanza? Umeona shida hapo? Sasa fikiria wawe wawekezaji watatu. Lakini sasa hivi kabaki Stan Kroenke peke yake Arsenal. Kaamua kumpa mwanae anaitwa Josh Kroenke aendeshe club. Arsenal wamechukua EPL. Wamefika finali ya UEFA Champions League. Wanasajili vizuri. Lakini walipokuwa wawili, watatu kichwa, walikuwa kama watatu hivi. Kulikuwa kuna mvutano, wengine wanataka biashara wapate faida, wengine wanataka timu ifanye vizuri. Kwa hiyo na wasiwasi hata Simba na Yanga kama hawakupata wafanyabiashara ambao wana malengo yanayofanana.
Mwingine anataka biashara, mwingine anataka mpira.
Sasa hapo lazima kutakuwa kuna mvutano, kitu ambacho kitakuja kuleta pia migogoro.
Mpira uendelee.
Huyu anataka biashara ifanyike zaidi ili wapate faida, huyu mwingine anataka timu ifanye vizuri ili wapate mataji.
Na ni ngumu matajiri watatu wote likawa leno moja.
Wote wakawa wanaelewana bila nyinyi kutengenezewa mfumo mzuri, au labda nyinyi wenyewe Kosi, mimi, labda na Idi, mimi sina kampuni, labda tuchukulie wewe labda ni mdogo wangu, dada yangu, alafu Idi mdogo wangu. Umeona hiyo? Umeona inavyokaa? Wewe ni dada yangu, tunagawana hapo sasa. Idi mdogo wangu, mimi nina kampuni yangu inaitwa Kabwe Plan. Wewe nimekufungulia kampuni chako kinaitwa Cost Plan au Cost Investments. Alafu Idi ana kampuni chake kinaitwa Idi Oceanic. Idi anaonekana yuko kivyake, ila kumbe wote ni
Neno moja.
tunaifanya wote, tunaenda kukaa pale wawekezaji, lakini mimi ndio nitakuwa final say. Hiyo inaweza ikafanikiwa. Ni kama vile mwekezaji huyu
Kwa wakubali kuchutama, kiongozi awepo.
lazima.
Yaani main sponsor.
Lazima. Lakini wewe Kosi una kampuni yako, mimi na kampuni yangu, yule na kampuni yako, wote tunaenda kuwekeza sehemu moja. Wewe utakuwa na malengo yako, mimi nitakuwa na malengo yangu, huyu na malengo yake. Hatuwezi wote kwenda na lengo hili. Lazima kutakuwa kuna mvurugano tu.
Na mpira unahitaji mwekezaji chizi soka kweli.
Vibaya mno.
Tunamuona Mo Dewji, tunamuona pia JCM.
Vibaya mno. Kitu ambacho mimi na wasiwasi nacho sana. Kwa hiyo vikao vifanyike, viende vikafanyike na kadhalika. Mimi nataka nione huu mfumo utafanyaje kazi. Yaani nasubiri sana kwa nione.
Itafika hatua imefika zamu ya kusajili mchezaji, zamu ya huyu na yule zamu ya yule.
Kwa sababu kutakuwa kuna CEO, kutakuwa kuna mfumo mzuri.
Sasa CEO atakuwa mmoja ama ana manage hivyo hivyo.
CEO atakuwa mmoja. Si, yani uongozi wa mpira utajitegemea. Lakini hela sasa ndio itakuwa inatoka huku kwa hao investors.
Tutakuja kushuhudia fulani ya kutoa ile pesa ya kusajili mtu fulani.
Si faida inaingia ya timu. Si kuna makampuni. Fedha inatoka sasa kwenye kutoa fedha pale. Kuna wengine fedha ikitoka nyingi hawapendi.
Na kuna yale mabonus malupulupu yale ndio wanapoanzia hapo. Unaweza kuona kila mtu anamtegea mwenzie.
Hiyo ndio. Hiyo ni vita ya tatu ya dunia hii.
Tunakwenda kucheza na Al Merrikh, nani anatoa hapa?
Hiyo ni vita. Kuna mwingine kutoa hela hawezi kutoa, nitoe hela yangu yani. Kuna wengine wapo kwa sababu ya kibiashara, mtu apate fedha, anataka kutumia nembo ya Simba na Yanga kupata fedha. Hayupo kwa ajili ya hizi timu zifanye vizuri. Yeye anaona kwa sababu watu ni machizi mpira na kuna hela, kuna watu wananufaika na yeye anaona aweke humo humo.
Hapo utaanza kumuelewa Mo kwa nini alikuwa analalamika kuna wakati anaenda hadi nje ya malengo. Anatumia pesa yake ambayo iko nje na ile ambayo wamekubaliana.
Tena tumshukuru Mungu, Afrika hakuna kitu kinachoitwa financial fair play. Fedha zinatoka mifukoni mwa watu.
Hivi vilabu vingekuwa vinategemea fedha kutoka kwenye klabu kama klabu, vingekuwa masikini sana, kwa sababu wanachama wengi wa hizi klabu maneno mengi pere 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 pere, ila kutoa ada za wanachama
ngumu.
Tunafahamiana sisi.
Simba wanalalamika mpaka saa hizi sasa.
Wataletewa huo mchakato uone. Kwani Yanga si upo mchakato wa kuchangia
tofali na nini?
Ukienda kwenye mkutano wa mapato na matumizi unakuta wamechangia bilioni 1.5. Bilioni 1.5 ndio inaweza kaendesha klabu kama Yanga.
Wakati huo wanakuja kusoma asilimia, yani klabu kwa msimu mzima thamani ya klabu inazidi zaidi ya mabilioni.
Yani budget ya klabu ni bilioni karibia 30.
Alafu wanachama wametoa bilioni 1.
Bilioni 1.5. Wanategemea kutoka kwa wadhamini, wanakwambia GSM yupo anatoa hela. Nani kakudanga? Hiyo ni timu ya wanachama. Inabidi nyinyi ndio mchangie zaidi.
Na bado unakuta mnashindana, nakwambia hii timu ni ya wanachama hii. Tajiri akizingua tu hapo.
Kwa hiyo wakija hawa wawekezaji wengine hao wataweka hizo fedha, ni kweli inaweza kutumika, lakini lazima wapate faida, ni wafanyabiashara. Kwa hiyo watakapokuwa wanatoa fedha lazima wapate faida, lazima na nyinyi huku pia mjue kwamba hawa wafanyabiashara mmewakaribisha. Lazima mmewakaribisha. Sio vizuri? Mmewakaribisha, lazima muhakikishe kwamba mnakubali maumivu.
Aya, sawa Kabwe, mimi kwa leo nilikuwa nayo hayo machache tu. Au una nyongeza?
Asante sana. Hapana, nimechoka bwana. Nimechoka.
Unahofia kweli kweli, unaonea huruma vilabu kuwa na wawekezaji watatu.
Na usubiria sana huo mfumo wa wawekezaji watatu.
Usubiri kwa hamu.
Vibaya mno. Kosi. Kama kuna mfumo ambao nausubiria kwa hamu nione,
uone unaendaje.
Ni huo wa wawekezaji watatu. Ngoja tusubirie tuone.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.